Kanataka nikabeng shuka kaka mami kanataka nikabenten nikisenkeseke na napenda joku tweng so swe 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 na pa lazima nikabeng beng na kanataka nikabeng shuka.
Shuga kaka mamika nataka nika benten nikisenkesenke na napenda joku tweng so swe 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 na pa lazima nika bang. Yo guys, it's your boy Mr. Berry Official na niko na
Asa pani Stunna kamewaka sana bana.
kame kame kame
Stay tuned. Ile siku zote na nadai kuambia tuko ndani ya na nadai next Friday tupatane wapi?
Urban News Triple P V wewe.
Stay tuned, guys.
Stay tuned guys.
Benten nikisenkeseke na napenda joku tweng so swe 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 na pa lazima nikabeng beng na kanataka nikabeng shuka kaka mami kanataka nikabenten niki.
Welcome back, ladies and gentlemen. Today tuko na guest one noma, and in a few minutes mtakuwa mnaona my unleashed talent ya kuongea na base bana, no? Ladies and gentlemen, today we are joined by three guests manze, wanajulikana kama Mr. Berry, kuna Illest Tunes na the one and only Stunna. Unajua nini? Tutakuwa nasikiza story yao in a few manze. Hawa ni wasee wametoa hit songs kama for example Mr. Berry alikuwa featured kwa song yenye inajulikana kama Medulla featuring Lil Maina, Soundcraft, noma sana. At the same time wametoa ngoma kama Beng, ni marapa, ni ma Arbantone artist, ni magengeton artist, wanoma sana manze. I'm telling you Kenya, you're not ready for this manze. Wadau,
Ka.
Yeah.
mko vipi man?
Tuko fine.
Tuko fine, tuko fine bana.
Mko fiti?
Yeah.
Sawa, nilikuwa ni unleash talent yangu moja hapa ya base una get. So ni kitu sawa manze. Nani ndio Mr. Berry, Stunna, and then nani ndio the one and only Illest Tunes manze?
So hapa hivi ni Mr. Berry Official in all platforms, YouTube, TikTok, Instagram, mtanipata kila mahali hivyo.
Yeah man.
Mi hapa saa ndio Illest Tunes siku zote. Platform zote ni Illest Tunes bana.
Yeah man.
Mi hapa ndo Stunna kamewaka sana bana, sikia the ladies choice huko nje.
By the way.
Bana.
Watu wanasema manze, we ni kama ulikaa hivi chini ukaamua ibia mtu jina.
Ai wapi?
Kuliendaje man?
Ndio nilistana.
Niambie, mbona uliamua tu kusettle na jina Stunna?
Nilistana huyu.
Only one Stunna.
Wala one Stunna.
Ai, mi ndo the only one.
Ni mmoja.
Yeah.
Nimeona mkitoa song fulani inaitwa Urban Vibe, and I feel like personally wakati nilikuwa naiona hivyo nilikuwa naona ni kama mnajaribu kuintroduce new genre. Mlikuwa mnajaribu kuleta genre yenyu inaitwa Urban Vibe, yenye si kama Arbantone ama?
Like tulikuwa tunadai kubring genre mpya.
Yeah.
But venye ikatokea tu venye ilitokea. By the way, wasee ikaisikilize ni dangerous vibaya sana.
Yeah man.
Tukaficha dem fulani anajiita Luni B.
Yeah. Kwa kila
Akaroga. Tumefanya naye ngoma mbili bana.
Atoti noma.
Na zinasonga.
Yeah man.
Sawa, and then mkasikilize Urban Vibe muifeel juu inakaa.
Umefanya collabo na Lil Maina, umekuwa ukiwork also na Mseka Soundcraft manze. Hiyo experience yote imekuwaje manze kama an artist man?
Mi kama artist naweza sema obviously experience inakam toka kwa different people, huwezi stick na msee mmoja. So mi na Soundcraft hapo pia lilijibamba cause pia lilidiscover vitu mob sana na nikalearn pia toka kwa wase wengine huko. Yeah.
Kuna venye ilikusumbua kidogo? Unajua ukifanya kazi ile na Mseka Lil Maina, okay, najua sana sana wasanii wanakuanga wasumbufu. Unamwambia studio session iko hii time, wewe unaweza turn saa 7, mwingine anakuja saa 10, mwingine anakuja saa ngapi man. Lil Maina ilikuwaje? Na wewe mwenyewe bado?
Jerry alikuwa tu poa. Alinichukulia tu poa hiyo time.
Yeah. Mkarekod wote the whole song pamoja.
Tulirecord si wote.
Yeah.
Then after the recording saa ndio video ikashutiwa.
Now so hapo kwa video. Thank you. Thank you so much. Buda, tunawatch video nzima ya Medulla, hatukuoni bro. Uko wapi?
Hapo walinificha, lakini walinificha kwa doba na bado wakanificha kwa ngoma, lakini sasa nimejitokeza.
Walikuwa na John Mngori.
Wakamficha.
Wakaogopa.
Wakamficha, wanamjua.
Kabuya.
Sasa manze. Wakati nimekuwa nikiangalia profile za ngoma zenyu most of the time naona hapo chini mnaweka ka description. Na song moja nilikuwa nimeiangalia sana, song ilikuwa imenibamba sana ni Urban Vibe. You know. So Urban Vibe personally wakati nilikuwa naiwatch I was kind of like, ndio ni audio but hii stuff inabonga about nyinyi mna introduce genre mpya. Mlikuwa mnataka kuintroduce Arbantone, ni ile time yenye Arbantone watu wako wanajua hiyo song ama what happened manze? Mimi sijui. Naweza taka kujua manze Stunna.
So what went down?
Hiyo about urban vibe. Si like si tunaimba ngoma, si tunaimba Kenyan dancehall kwanza hiyo. Si tunaimba Kenyan dancehall. Sasa mambo na urban tone si huko hatuko. Ni venye sasa tunaimba tunaeka in a way yenye itabamba tu wase hivyo na hiyo language ya Kenya hivyo Kiswahili hivyo na Sheng. Ibambe mayuti watoe stress wajibambe.
Niulize tu swali Mr. Berry. Wewe ni brother ya Tipsy G?
Zimi si brother yake, lakini ni morio wake.
Ah, what about Spoiler?
Spoiler pia anaweza sema ni morio wangu juu tuko moja.
Illest, tuambie ukweli. What's happening? Illest. Naona umeangalia chini tukibonga about riba nzima. Tuambie ukweli.
Ni mamorio tu.
Ni mamorio tu. Hakuna relations zozote cousin.
Wapi, ni umorio tu.
Hakuna? Are you sure?
Umorio. Bana, ubrathe tu.
But tukisema uko na durag, kwanza ile time ulikuwa dread ya tuko tunajua hivyo, then tuko na umevaa durag, all of a sudden umevaa hiyo ngepa, and then face yako ikuja exactly. Tuanza kuleta story za Tipsy G in it. Alafu voice, ukitoa voice uko zile basi. It's either Spoiler ameingia hapa ndani ama Tipsy G.
Mimi personally siwezi jifananisha na mtu.
No mare manze. So mmekuwa in the game for how long sahi? Na kwa sababu naona ni kama the views mnapata online ni kama ya wase wamekuwa in the game for more than 5 years ni nini. But ukienda kuangalia the videos, the songs ni recent manze, hazijaenda more than 1 year. Manze mmeanza kuwa, I mean, mmeanza kutoa ngoma studio, I mean from the studio, mmeanza kurelease from what time?
Mi personally ngoma si kitu nimeanza juzi. Nikiwa chuo, sa after nilimada chuo nikapatana na Illest, nikapatana na Stunna, tukabonga. Sasa si tunajua kile tunadai na ndio maana tunaendea si wote. Saa mi nilipatana na Illest through Stunna, but Stunna saa lilipatana na yeye in a funny way.
Twende basi, nataka kusikia riba.
Juu sasa Stunna, mi nilikuwa nimemaliza shule.
Yeah.
Sasa Stunna alikuwa amehamia sasa 43 huko Gumba. Sasa Stunna hakuwa anajua base ya kurecord and shit. Sasa unaona sasa mi ndio nilikuwanga nazozanga huko. So after Stunna amenipata, akaniuliza anaweza pata wapi studio, but sasa mimi in mind sikuwahi mdharau or anything, nilitaka pia kusikia kazi yake.
Yeah.
Tukaenda studio na tukaona kazi yetu na effort yetu pale inaweza fika, ndio maana sasa tukaform XL3.
Now that manze mshaanza kupick limelight, not si kuanza, msha pick limelight manze. Kukua kwa song iko na 3 million views at the same time ku take over TikTok because mnekanga ngoma yoyote na ni relatable wase. Unajua kuna msee anaweza ngoma ya struggle kabisa on TikTok and then kuna nyinyi mnaeka tu hivi kila msee ako ready kusupport, ako ready kusupport. As a matter of fact, time niliona ngoma yenyu mara ya kwanza, I was like, yo, I need to do that. I need to meet you guys. And nikajipata nime end up ku listen to all the songs. Yani video ya kwanza to the last. Nikaenda Spotify, nikaangalia tena the songs ziko huko ndani manze. Nikabambika sana. XL3. Kuna any msanii mwenye mmeangalia hivi mnasema msanii mnaweza taka kufanya collab naye kabisa?
Unajua venye mimi naweza sema kila msi ako na mentor wake kwa music.
Yeah.
So mimi naweza kaa tu nimemedi hivi naangalia, nasema naweza taka kupiga ngoma na huyu Stunna ako na mwingine, Berry ako na mwingine. Lakini si tukiwa tu hivi, si tunajiangalia si wenyewe.
Stunna, hebu ni take through the music writing process yako. Mkitaka create music, waga unaendaje? Unaangalia hivi kama wall unasema ay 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 ay, ama unafikiria mama dem, you know.
Ai wapi saa.
Kwela na come through kwa mind tu unasema god damn it, acha tuanze naye.
Sasa unasikia nikidai kuwrite a song, kwanza tunatumiwa beat, then after tumetumiwa beat naambia Berry andike kwanza hook, hiyo chorus ya ngoma, nisikie kenye na relate nayo kwanza.
Yeah man. Ah.
Sasa kile na relate na madem ni hivyo. Na kazi sasa inakuwa rahisi.
Yeah. But kuna song yote umewrite yenye I relate na madem? Nipe moja, moja, moja twende. Gani?
Weki weki in the morning mi na feel tu shavaa kila day Johnny Grace mi na munch na navaa. Si kila saa poa, saa zingine hadi God.
So mnafeelaje about industry ya Kenya, acha tuanze individually?
Mi industry ya Kenya inanibamba na mi najua once umejijua na ukijua kile unadai huwezi rudi nyuma, obviously utasail mbele.
Yeah.
Listen, nakaa kuna machungu man.
Mbaya.
Twende manze wa.
Mbaya.
Nini hiyo?
Kwanza unapata tu msanii wa Kenya ana gatekeep manze. Sasa msanii tu unamcheki tu, for example, unapata msanii amefika hapa pale sisi tumefika sai, unamuuliza ulifikaje huko, anakuambia nilifanya fanya hivi tu na hivi.
Yeah.
Yaani hataki umwambie details, hataki kuambia details pia ufike hapo.
Tacha uchome bro, haribu.
Ananibotu. Ananibotu, alinifanyisha umanki.
Nani huyo sasa?
Pitu, anajijua. Msanii hadi anakutumia beat, uandike ngoma. Unaandika ngoma. Unasikia alitoa hiyo ngoma. Na hadi akukuita urecord. Na hadi unaandika hadi mistari kila kitu. Umenice, unajua unaingia studio. Chamasha kutoka.
Anakuibia lyrics.
Bana.
No mare man. Na Stunna.
Mzasema kwa industry ya Kenya, kwanza unaona wasanii wa Kenya like unapata msee akifika huko juu labda anakutoka, labda alikuwa morio wako. Yaani wasee tu huku Kenya wapendi kusapotiana. Unapata msee akiwa chini mlikuwa mnabanja naye fiti. Hadi kuna msanii sasa anazoza alikuwa morio wangu hadi ananidugia yeye mwenyewe. But sasa mali yako kwanza hadi sidhani hadi naweza mgotea hadi anini salamu. Yaani like tu wasee wana change, watu wadai kusapotiana kwa industry yetu ya Kenya.
Tuonge tu kweli manze, nani?
Sidai sasa anazoza mbaya, nikimtaja italeta mambo.
Cheki Illest, unataka kuisema bro.
Atasikia vibaya.
Unaweza isema?
Atasikia vibaya.
Illest. Unaangalia nini kwa future man? Yeah, Hood 43.
Future yangu mi nadai kuleta Hollywood Kenya.
Yeah man. Yeah.
Nadai tu kuanza kufocus na hii film and music production. Juu na feel hata kama tuna grow tunaweza go better, unaona.
Yeah man.
So tukiput a lot of effort na tuingize tu wase wengine pia ndani, sio wenye wale wenye wamebaki watabaki tu hapo. Kuna wase tu wako chini wanadai tu kuinuliwa tu kiasi, so akikaa wata bring something better.
Wewe ndio utakuwa huyo change maker. What about you msanii mwenye amekuwaga akikugatekeepia kila kitu man? Unaonaje in future?
Nataka kumwambia aje na kam.
Buda. Umeweza nikauza vunja mtu vibaya man. Stunna, fanya nayo manze. Future unaona nini?
Mi future yangu nadai like industry ya Kenya jo ikuwe fit.
Yeah.
Hadi ukiangalia tuseme hata tu kwa na beef na TZ, lakini industry yao ya music ni kuna venye inatushinda kiasi, unaona?
Yeah.
Msee ka Diamond unaona venye anachukuanga wasee, anaweka kwa hiyo nini yake. Yaani venye wasee umejua wasee wakiungana ndo mnainuka juu, lakini sasa ukijieka hapo peke yako utaboa hadi venye sahii wasanii wengine wako.
Na kwa rais.
Like msee like alikuwa anakuringia, then sasa yeye anaona like ngoma zake zimeanza kurudi chini, ndo sana kutrace. Ndo sana naona sahii ndo sasa mnaweza sasa. Mimi haiwezi.
Illest, Mr. Berry and the one and only Stunna manze, ama ukipenda Ladies Choice Daddy. Oh, amekuja hapo akabonga riba yao noma. And sahi of course unajua ngoma imekuwa ikitrend sahi, ngoma ime take over social media, ngoma ime take over kila msee, majenzi wote wanasikiza hii ngoma, inajulikana kama Beng manze. Wadau, si mtupige ka freestyle hapa tukimaliza, si ndio?
Bana.
Yes, yes.
Kweli.
Hola me again, nakanataka nika bang sugar kaka mami kanataka nika benten nikisenke senke na napenda joku tweng swe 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 hapa lazima nika bang bang na kanataka nika bang sugar kaka mami kanataka nika benten nikisenke senke na napenda joku tweng swe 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 hapa lazima nika bang bang.
Leo selector rudia na angusha party. Ai, kwani ni kesho mimi na bebo mati ni Stunna kuwabeba kaa wote wako juu.
Ai na kuwabeba beba
Halo samahani, nina doba genje zinachunisha majuu.
what if I do? Daddy yoju yukafanya kana dance na kanataka nika bang sugar kaka mami kanataka nika benten nikisenke senke na napenda joku tweng swe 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 napa lazima nika bang bang na kanataka nika bang sugar kaka mami kanataka nika benten nikisenke senke na napenda joku tweng swe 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 napa lazima nika bang.
Yona ni sherehe na makwela wanakatika, amepiga miniskirt basha na akabaka, amefunga locks na kalok kata ati juma singo dead juu ya beda na ni wiki ya kibonga na
Amepiga locks na kalok katatingika jenda ni ya makwela akibonga na
Nyambu
niko kwenye pitch na kafix nipe ameshuka ponytail stingo za ku penda kuzitoka akisikia kuna shamra, tunapenda shamra kukiwa na nderemo.
nipe njugu akbak asikam peke yake akam na the rest.
yake akamna the rest.
Yes, sir.
This
It's Triple P TV and the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News.
Of course, the good name ni Lucy Ogunde. Tunakuletea news moto moto.
What's up, party people? My name is Eugine Micah.
While my good name is Lucy Ogunde.
And of course, we are the host of your
Hello? Hello?